Kubadilisha ile. Je, vipi? Mbona umekaa kununa nuna? Au njaa hujala leo? Rangi nzuri sana ya nyumba. Nzuri sana rangi. Nyumba imenyooka sasa. Niambie. Shida nini sasa? Mbona umekaa kaa hivyo? Shida nini?
Sasa uendelee kukagua nyumba yako, kwani kuna shida gani? Wewe endelea kukagua.
Nishakagua tayari, umefanya vizuri sana ndugu yangu. Safi, umewasimamia mafundi vizuri sana. Nyumba imenyooka, rangi nzuri. Safi kabisa.
Nini?
Sasa mimi naongea peke yangu kwa sababu gani wakati tupo wawili hapa?
Wewe ushamaliza? Angalia kule kote kote kule, angalia.
Nishakagua, nishamaliza. Kote, nishatazama kote. Ndio nilipotokea huko nimezunguka mpaka nimekuja hapa kukukuta na kuona umesimama peke yako. Umevuta mdomo huo.
Sasa kama umemaliza kuangalia, wewe hapa unasubiri nini? Wewe unajali kuhusu mimi? Kuna mtu anajali yoyote kuhusu mimi naendeleaje? Au kuna mtu kashaye kuuliza mimi naendeleaje huko?
Hebu sikuelewi ndugu yangu, unamaanisha nini kusema mtu akujali?
Wewe umuhimu wangu mnauona? Kwani umuhimu wangu mimi unaonekana kwenye familia? Wewe mnachojali hii nyumba tu basi. Angalia hii nyumba ilivyoenda mpaka ilipoishia basi. Kama umemaliza nenda, shida iko wapi?
Lakini sasa je, ndugu yangu, eh? Sasa nani angekuja kusimamia nyumba? Mimi niko busy na kazi. Mdogo wako Kaivo yuko shule kule, masomo yenyewe anamchanganya. Aya, ningempa mama sasa kazi ya kusimamia nyumba wakati wewe upo hapa hufanyi kazi, husomi, upo tu nyumbani, kwa nini usisimamie ujenzi?
Umeona unavyonitukana?
Eh?
Umeona unavyonitukana? Yaani kwamba unataka kusema mimi hohe hahe, si ndio? Eh?
Hapana.
Ah, wewe unataka kusemaje?
Maana yangu sio hiyo.
Eh.
Wewe kusoma si ulishamaliza? Upo nyumbani unasubiri chochote kitu kitakachotokea, kibarua, kazi, eh?
Yeah.
Sasa kwa nini usisimamie ujenzi? Au unataka yule mzee ndo nimlete hapa? Mama aje hapa aanze kusimamia ujenzi wakati wewe upo tu nyumbani?
Wapo wewe mwenyewe unajiona umeongea point mwenyewe. Hivi kweli kabisa mimi na utu uzima huu mnakaa mnanituma mimi kuja kuangalia matofali, mimi kuja kusimamia mafundi, kiasi kwamba sasa kuna muda unaniambia mimi eti na mimi nianze kusaidiana na mafundi, mara napeleka simenti huku napeleka simenti huku. Kwa hiyo sasa mimi mnanifanya fundi, si ndio? Wewe kweli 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 kweli, au kisa wewe kwanza kuzaliwa ndo unakuja unaleta dharau? Mimi mtoto wa kiume ujue, mimi nakwambia kabisa hizo dharau. Mimi kuja kumwagilia matofali huku tena namwagilia matofali mpaka nyumba inakuwa hii. Kwa hiyo yani mimi mmenifanya mimi kuli sasa, kuli wa familia, kwamba huyu jamaa huyu yupo tu nyumbani aende kule akamwagilie tofali, si ndio maana yake?
Lakini je, mimi ni dada yako, eh? Alafu wewe ni mdogo wangu. Sawa? Alafu wewe ndo mtoto ambaye upo nyumbani, haujishughulishi na chochote. Eh? Hauwezi kumtoa mama nyumbani aje kusimamia ujenzi wakati wewe upo.
Ndio nije mimi nimwagilie matofali tu daily eh?
Sasa kwani kuwasaidia mafundi kuna shida gani mdogo wangu? Kuwasaidia mafundi kushika mpira kufanya fanya hivi ndio unalalamika?
Mimi sio fundi bwana, mimi sio fundi bwana.
Sasa unaenda wapi?
Mimi nakuacha hapa kwa sababu mimi unakuona ni bora na maneno yako. Nakwambia kabisa. Aya, sawa sawa, mimi mnanituma nije site huku kuangalia hii nyumba. Sijakataa. Eh? Ah, basi hata muwe mnajiongeza kwenye akili yenu. Mimi nakuja huku hela mnaotoa niwape mafundi ndio hiyo hiyo, yaani haizidi hata kidogo. Mnakuwa mnamaanisha nini sasa? Kwa kwamba mimi mnanituma tu holela holela. Ah, mnaongeza basi mnatoa hiyo ya nauli. Nauli ndio hiyo hiyo. Yaani hata kusema unaongeza basi hata kihela fulani, mtu labda atakula njiani, mtu labda atakunywa, huyu atasikia kiu, kuna muda atanunua vocha, lakini nyie mnafanya vitu ili mradi tu. Kweli mimi hakunipa hela mafundi, wewe unanipa hela fundi hiyo hiyo tu. Eh? Mtu hadi unamkata na yeye fundi anakuja anamtolea macho, pua zimemtanuka hivi rafiki yako.
Maana gani? Basi mngekuwa mnasema hao mafundi wanione mimi bosi, kumbe mafundi nao wananiona mimi kama mfanyakazi mwenzao. Yaani wanajua kabisa umchizi katumwa hapa aje kwa kumwagilia matofali.
Jamani.
Maana yake nini bwana?
Lakini mdogo wangu, mafundi wanajua kwamba wewe ni mdogo wa bosi.
Kutesana tu.
Mdogo wa bosi naye ni bosi.
Ah, toka bwana hapa.
Ndio maana kuna kitu kinaitwa young master. Maana yake nini? Bosi mdogo.
Sasa kama bosi angekuwa ningekuwa namwagilia matofali mimi, mngekuwa mnanimwagilizisha matofali mimi. Maana yake nini sasa?
Lakini je, kwani hii nyumba ya nani?
Ah.
Hii nyumba mimi najenga kwa ajili ya nani?
Hata kama kwa ajili yetu, sio unafanya mambo kama hayo bwana. Ah.
Sasa je, kweli mimi ninahangaika nijenge nyumba kwa ajili yetu wote, familia, si ndio? Alafu tena unanilalamikia kwamba sikutumii hela ya kula wakati nyumbani unakula. Kwa nini usile nyumbani asubuhi ndio ukaondoka kwenda kuja site?
Hata kama huku unakuja unasimamia vitu, kuna muda tumbo linavuruga, kuna muda mtu unachoka, upate kidogo kitu. Eti hela unaiangalia hela ndio ile ile. Hata ukila narudi nyumbani kwa mguu, mimi narudi nyumbani kwa mguu.
Ngoja kwanza, ngoja. Maji nyumbani yanatoka bombani hayatoki?
Usinishike bwana mimi.
Eh?
Ah.
Bombani maji yanatoka hayatoki? Umeshakunywa chai yako na kiporo cha ubwabwa, umeshiba. Chukua kopo, chota maji bombani kwenye kwapa, nenda na maji yako site. Mimi nahangaika kwa ajili yetu. Hapa hujatoa hata 100, hamna hata shilingi 100. Nahangaika mimi ili familia ikae sehemu nzuri. Bado nalalamikia kuhusu kula wakati nyumbani kuna chakula.
Mandela, nakwambiaje? Wewe usijione kama umefika. Hii dunia bwana, na Mungu anampa kila mtu. Wewe kupewa hivyo vihela tu vidogo vidogo hivi kuja kujifanya wewe unajenga nyumba sijui kwa ajili yetu, ndio sio utake kumtesa kila mtu. Sio wenyewe tuna haki. Sawa bwana, mimi mwenyewe nina haki yangu. Ipo siku hapo unashangaa na mimi naokota mihela yangu, wewe unavyokuambia wewe utakuwa unaletea mafundi msosi, wewe utakuwa unakaa pale unapika maharage, nakwambia kabisa. Na ole wako nibishie.
Nitafanya. Mimi nafanya, wewe kaka yangu.
Eti nitafanya.
Eh? Ndugu yangu, kwa nini sifanye? Kama sina kazi kwa nini sifanye?
Jenzi wa tabia wewe.
Eh?
Utakuwa unawauzia ndizi mafundi wewe, nakwambia kabisa. Wewe sio kuja kuninyanyasa mimi bwana, kisa vitu vidogo hivi. Ah, kweli wewe unashinda kumlipa mtu kidogo tu aje kusimamia hapa mpaka uniambie mimi?
Yaani je, mdogo wangu unataka mimi nikulipe wakati nafanya kitu kwa ajili ya familia? Kwa nini nikulipe? Na kutumia hela kwa ajili ya mafundi, na kutumia hela kwa ajili ya nauli. Bado nataka nikulipe? Chakula nyumbani nanunua.
Hela uzidishi. Hela uzidishi, yani wanatuma hela ile ile. Kwa nini utume hela ile ile bwana?
Unataka hela gani je wakati hela nyumbani chakula kimejaa, nimenunua chakula, unataka hela gani?
Ah, mimi nataka chakula cha nyumbani bwana na wewe.
Eh, jamani kweli binadamu kazi.
Wewe unaita mkosi rafiki yangu, unaleta nuksi tu hapa, kunguru analia.
Au mimi nimekosea? Au mimi nakosea kujenga?
Unakosea, so unakosea kujenga, unakosea kujenga afu kunifanya mimi ndugu yako niwe kijakazi hapa.
Na
Mimi sio kijakazi bwana. Afu mimi mtaani nina hadhi yangu. Mimi watu wananiita J Smart wa kusmata au vipi, mtu amelipuka. Afu eti mtu aje apite bahati mbaya kwenye site anikute mimi nipo na mafundi nahangaika kumwagilia matofali. Maana yake nini?
mimi sijakukataza wewe huko kwenye kusimatika kwako kuambia watu wewe ndio bosi. Waambie marafiki zako bwana, mimi ndio bosi pale najenga, mimi ndio hivi. Mimi sisipo sionekani, mimi natumka zangu tuna hela. Waambie tu mimi ndio bosi, hamna shida.
Boss gani ana hela? Mimi nipe hela. Nikae hapa kabisa najijua mimi nina mpunga nasimamia mafundi full stop.
Je.
Wewe unaita pigo za kishamba hapa? Wewe ushamba nakwambia kabisa. Wewe jidai tu na vira vyenu hivi mnajikutania mnakaa huko sijui mnapewa na nani huko mnajenga jenga nyumba hizi mnatuletea sisi dharau. Oho. Oho, kwanza mimi ushanitibua. Nipe na hiyo nauli niondoke. Ananipa buku. Yaani mtu kukaa kote unanipa buku.
Hii sio buku je, hii sio buku buku hii.
Yaani buku kaa nayo utatembea kwa mguu.
Huyu mtoto ana shida gani?
Ananipa buku mimi.
Hii si shilingi 4,000 kweli nauli jero. Hii 4,000. Ananiambia nampa buku.